Kwingineko ni kwamba siku moja tu baada ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Taita Taveta kuanza mgomo wao rasmi kwa kile wanachodai ni kutoafikiwa kwa makubaliano yaliyowekwa na mwajiri wao, serikali ya kaunti hiyo imewataka warejee kazini mara moja, la sivyo hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao. Wakizungumza baada ya kuandaa kikao na maafisa wa leba, viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na kaimu waziri wa afya Daniel Makoko wameelezea kusikitishwa kwao na hatua iliyochukuliwa na wahudumu wa afya licha ya serikali kuanza kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Aidha, wahudumu hao wa afya wanasema vitisho dhidi yao havitafua dafu iwapo mkataba wa makubaliano hautatekelezwa.
Tunasisitiza kwamba wafanyikazi wetu warudi kazini, na agizo tunalotoa sasa ni kwamba ifikapo kesho saa 2 kila mfanyakazi wa kaunti hii awe amerudi kazini, kwa wale ambao waliogoma, na wale ambao watakosa kurudi kazini ifikapo saa 2 kesho asubuhi watajilaumu wenyewe.
Ndio wako na haki ya kufanya mgomo, lakini hawana haki ya kutatiza wale wengine ambao wanataka kufanya kazi, kwa sababu hiyo ni katiba na ni sheria. Wao wakitaka kugoma wanagoma, lakini wale wanataka kufanya kazi, wale ambao wako katika contract na wale hawako pati ya hiyo marupurupu, wao ningewaomba warudi wahudumie Mtaita na Mtaveta katika hospitali zetu.
Leo kutoka kwa mkutano tumekosa kuelewana kabisa, na sasa tunangoja tuone the next step mwajiri wetu atachukua. Na sisi tungependa kuambia wananchi hatuna ubaya wowote na wananchi, na tungependa wananchi wetu waumie, na wananchi wasione kama tuna ubaya na wao. Ni wao wajaribu kuongea na hawa viongozi wao, watunze wafanyikazi wao ili wafanyikazi watoe huduma za kuridhisha kwa mwananchi.
Tuko kwa mgomo ambao tulikuwa tumewekeana mkataba na mwajiri wetu, tukapeana timelines, nyakati za kutimiza hayo maagizo, lakini kulingana na hayo maagizo tulikuwa tumewekeana mkataba, hakuna yote yaliyotimizwa. Kuna machache tu waliagusia gusia kidogo, lakini mengi bado yako pending.
Arrears hizo peke yake. Kuna wafanyikazi wamepewa uhamisho kwa muda mrefu, hawajalipwa baggage allowances zao, mileage allowances. Kwa hivyo these are things that are cutting across the whole cadre of workers and all departments.